Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. I want to remind you there's somebody pretending to be the Lucky Mum. Make sure when you are reaching out to me, make sure you make a call or a video call and confirm if it is me. I always pick calls. Guys, niko na kesi hapa na hadi nimesema sitaki kulia because watu wanapitia nyuma ya tent vibaya sana na agent wamegeuka wanyama. Niko na kesi ya huyu mwanadada anaitwa Monica Ouma. Monica Ouma alienda Saudi Arabia, amekaa mwaka na miezi 3. Ndio huyo ako hapa juu msichana. Hii ndio picha yenye iko ni afadhali. Huyu msichana amegonjeka kwa muda mrefu. Amegonjeka kwa muda mrefu. Hivyo hivyo anafanya kazi. So ali reach out kwa agent wake mwenye alimpeleka Saudi Arabia, anaitwa Patrick Ndung'u wa Chazlin Agency. Nataka watu wasikize hii kesi vizuri, maybe itakuwa wewe ni wewe kesho. So Patrick Ndung'u ndio ako na Chazlin Agency. Kuna agencies zenye uuza watu kwa agencies zingine, wako tu na jina but maybe hawana papers. So Patrick Ndung'u aliuza huyu msichana kwa Front Ventures Limited ya Hannah Kamau, ndio akampeleka. Sasa ile yenye imewekwa kutoka nyuma, kama watu walisafiri hiyo picha ya kampuni imewekwa kutoka nyuma, ndio hiyo kampuni inanunuanga watu sasa. Sasa kampuni ya Hannah Kamau Front Ventures ndio walinunua huyu msichana wakampeleka Saudi Arabia. Huyu msichana amegonjeka for more than 8 months. Alianza kutafuta msaada. Patrick Ndung'u akamwambia angalia nyuma ya passport, kuna namba hapo, huyo ndio mwenye kampuni, atakusaidia urudi nyumbani. Akachukua namba ya Hannah Kamau. Hiyo namba ya Hannah Kamau ndio ilikuwa kwa contract. Akamwambia niko mgonjwa, nisaidieni, nataka kurudi nyumbani. Hannah Kamau akamwambia ukiwa unataka kurudi nyumbani, kama uko mgonjwa, hatuwezi kukulazimisha ufanye kazi, tafuta 80,000 Kenyan money, 80, 80, 80, wacha niongee kila mtu asikie. 80,000 Kenyan money tukukatie ticket urudi nyumbani. Kwa sababu ya ile condition ya huyu msichana, baba yake akatuma pesa 80,000 kwa Hannah Kamau, huyu Hannah Kamau. Sasa unajua ukiwa Saudi Arabia watu wanakapitianga, by the way. Alijua tu sasa agent ametumiwa pesa, nitarudishwa nyumbani nipate matibabu. Hannah Kamau akamblock. Akablock kuanzia baba yake, mama yake, sister yake na huyu msichana anaitwa Monica. Hiyo 80,000 ikakunywa maji. Tena akasema sasa sina namna Patrick, sasa nitafanya aje? Mimi ni mgonjwa. Patrick akamwambia kama huyu amekula pesa yako, tuma 46,000 tukukatie ticket urudi nyumbani. Wakatuma 46,200 kwa Patrick Ndung'u. Patrick Ndung'u akawa block. Like waliona kuna mahali watavuna. For God's sake, huyu ni msichana ako Saudi Arabia mgonjwa, anataka kurudi nyumbani. Agent amempea hopes. Akasema sasa juu huyu ni agent mwenye alinipeleka huko, atanisaidia kukata tiketi nirudi nyumbani. Hakukata, aliwa block tena familia mzima. Niliambia huyu msichana mimi sifanyangi mambo ya mdomo mdomo, do you have evidence? Wako na evidence. Hadi walitoa hiyo nini yote statement yote kutoka kwa Safaricom. Patrick Ndung'u, this lady, she is very sick. Huyu msichana anaitwa Monica Ouma, he is very sick.
You received the money for 6,200, ukasema unambukia ticket arudi nyumbani. Bado amekwama. Hannah Kamau, you took 80,000 Kenyan money from this lady. You blocked the whole family. Hannah Kamau wa Front Ventures Limited. Patrick Ndungu wa Chazlin Agency. Tafadhali, rescue this lady. This lady is very sick. Huyu msichana ni mgonjwa. Ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Alam Recruitment Saudi. And I'm telling people, ukikuwa mgonjwa usifanye kazi. Hakuna Mwarabu atataka ukae kwa nyumba yake kama ufanye kazi. Kama uko mgonjwa usifanye kazi. Na watu wangu, agent akikwambia nitumie pesa ya ticket usimtumie. That is why niliambianga watu nitawasaidia kubook ticket free of charge, nitawasaidia kubook ticket so long as mtu afike nyumbani akiwa salama. Ikiwa umeambiwa ujilipie ticket, usitumie agent pesa yako. Agent biashara yako na yeye ilikuwa ile siku alikupeleka. Tafuta means, tuma hata familia yako kwa agencies za kukata ticket. Sio lazima uambie like mama akukatie. Tuma familia yako iende, kuna ofisi mingi sana zinasaidia watu kukata ticket. So long as pesa yako isipitie mkono wa agent. Hawa watu wamekula 126,200 ya huyu msichana, still she's very sick, ako stuck. She's pleading for help, nobody is going to help her. Wamemblock. Lakini naenda kupeana namba za hao watu kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Na hizi ofisi mkisikia tunazitaja, Chazlin Agency ya Patrick Ndungu, Hannah Kamau ni wa Front Ventures Limited. Mjiepushe na hizi agencies tafadhali. Ikiwa uko kwa shida, umegonjeka, mtu anachukua pesa yako 120, 126,000 ni pesa kidogo, ni pesa ya miezi 4. Meaning huyu msichana she has been working while sick, na hiyo pesa wamekula, bado hawajamsaidia. Amekwama kwa ile nyumba. Akikufia kwa hiyo nyumba, they will not take responsibility. Utaona wanajificha, hawataki kuonekana. Msichana yeye ameteseka, msichana amekwama, kifua ni shida. Huyu msichana ameteseka ya kutosha. Patrick Ndungu, kama uko na roho ya utu, Hannah Kamau, 126,000 is a lot of money. Ya maid anafanya kazi 20 hours, 18 to 20 hours every day. Amesimama, afya yake imekuwa mbaya, amekutumia pesa, umeblock familia, you are keeping quiet somewhere. Utapata laana na hizo pesa. Mnaweza rudishia wazazi wa huyu msichana nyumbani. I talked to the father and it was really emotional. Sipendi nikiona wazazi wetu wakilia kwa sababu hawana hiyo knowledge ya what happens in those countries. Mtu yeyote akiona mtoto wake anapitia mambo kama haya, huyu msichana ni mgonjwa sana. Even mnaweza muangalia hata vile anakaa. Patrick Ndungu, kama we ni binadamu na Hannah Kamau, tafadhali rudishieni huyu msichana nyumbani, rudisheni huyu msichana nyumbani, ni mgonjwa. Mumekula pesa, mtafaidika na nini? This lady, she's really suffering. Guys, na share information yangu, hii information yote kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na nitazipin pale kwa YouTube The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hizo numbers tafadhali nisaidieni, hata boss, namba ya boss nitampatia, kwa sababu hawa ma bosses hata ufanye kazi ukufie kwa mikono yao, hiyo ni achievement. Boss ukikufa, hiyo ni achievement, anaona kama atafika mbinguni haraka. They don't care. Now tumepata wanyama in the name of agents. Unasanya pesa kutoka kwa mzazi wa mtu na unakula, then you end up blocking them, na wewe ulipeleka mtoto wake utumwani. This is unacceptable. Guys, nisaidie kushare hii video. Come to my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm going to share all this information. Tuone kama tutasaidia huyu mwanadada. Ninajua our God never disappoints. We serve a living God. That is what I'm sure of. Thank you.